Samahani mzee. Samahani kidogo. Jambo.
Marhaba, jambo.
Jambo za siku.
Salama tu, habari?
Safi. Hebu tena kukaa hapa nilikuwa nikana kusubirishia wewe mzee.
Eh?
Nilikaa hapa nilikuwa nakusubirishia mzee muda wako, nijua muda wako wa kupita, nina shida kidogo na mzee.
Yaani unajua kama huwa napita mida kama hii?
Ndio mzee. Umeshanisahau mzee?
Ah ah, sikukumbuki vizuri.
Siku ile pale ulikuwa pikipiki yako imeishiwa mafuta, nilikuwa nimekusaidia kukusukumia mpaka pale sheli.
Ah, okay, nimekumbuka.
Ndio, nilikuwa na shida kidogo mzee wangu.
Ulikuwa unasemaje? Ulikuwa unataka kuongea na mimi?
Ndio, sijui kama una haraka si.
Ah, mimi natembea tembea tu, kuna mahali nafika tunanyosha miguu kidogo.
Nilikuwa naomba kwa ushauri kidogo, naomba tungekaa kidogo naomba ushauri kidogo, naomba tukae kwanza kidogo kama inawezekana.
Ah? Haina shida.
Mzee bwana, mimi sina jambo kubwa sana, ni kitu kidogo. Mzee, mimi nawaza sana kuoa, na mpango sana kuoa toka na miaka zaidi ya 3 sasa hivi nafikiria sana nioe. Ila sasa ugumu unanipa wapi? Sasa hizi mbona ndoa nyingi hazivumiliwi, yani zinavunjika vunjika sana mara kwa mara. Yani hapa nikisikia rafiki yangu, kuna rafiki yangu mmoja amekaa naye mwanamke miezi 8 tu amegombana, amerudi. Yani wengi sana wanagombana gombana, ndoa hazidumu. Kwa nini sijui mzee, unanishauri hapa?
Ah. Yaani wewe unataka kuoa.
Na mpango wa kuoa. Yani nakuwa na hamu sana kuoa.
Aha. Lakini hofu yako unaona vijana wengi ndoa zao zinavunjika vunjika.
Ndio zinavunjika.
Yaani hazidumu.
Hazidumu ndio.
Si ndio eh? Yaani hiyo ndio hofu yako.
Hofu yangu ni kubwa sana ni.
Yaani okay, una mchumba. Una mchumba.
Yupo tayari. Ila sasa hofu kubwa ndio wapo.
Ah, okay. Sasa labda nikwambie jambo moja. Wewe umeshajenga hofu moyoni mwako. Una sita kuoa, si ndio? Sasa unajua tatizo moja ni kwa nini ndoa nyingi sasa hivi zinavunjika. Kuna vitu ambavyo vinachangia ndoa nyingi kuto kudumu. Sawa?
Sawa.
Yaani kuna kwanza sisi wazee tunawaambia kwamba vijana wengi wa siku hizi mnaoa wake za watu kwanza.
Wake za watu.
Mnaoa wake za watu. Pili, mnaoa bila kujua asili ya huyo unayemuoa katokea wapi. Unaelewa vizuri eh?
Sasa hapo kwenye wake za watu hapa, hapana, yule ni mke wangu kabisa, nipo naye mimi tu kama ninavyojielewa.
Mchumba wako wewe.
Ni mchumba wangu.
Ah. Yaani ni mchumba wako ulimkuta na bikira? Si umetembea naye?
Hapana, yani hajaolewa, yani kiujumla hajaolewa. Au unamaanisha unavyosema mke na wao wake za watu unamaanisha nini?
Okay. Labda nikufafanulia hapo. Tunaposema vijana siku hizi, yani ndoa za siku hizi, mnaoa wake za watu, maana yake ni kwamba kwa utamaduni wa kale zamani watu walikuwa wanaoa mwanamke ambaye ni bikira, hakuna mwanaume aliyetembea naye zaidi ya wewe. Manake wewe unapomuoa ndio unaenda kutembea, ndio unaenda kulala naye. Mnipata vizuri?
Hapo nimekuelewa.
Ehe. Sasa siku hizi mnaoa mabinti zenu hawa mnaoa, kabla wewe hujaoa ameshatembea na watu zaidi ya 10, 15, 20.
Sasa hilo mzee, sasa hivi binti wa namna hiyo wapo?
Mabikira. Sikujibu, sina jibu la wapo au hawapo, lakini najua kuna watoto wazuri waliolelewa vizuri wapo, ila ni wachache, ni vigumu kumtambua. Lakini nakwambia kinachosababisha, nafikiri pointi yetu nini kinasababisha ndoa kuvunjika vunjika, yaani kwamba unaoa mke wa mtu, maana yake zamani sisi yule aliyeanza aliyevunja kile kizinda ndiye mume wa huyo mwanamke, na ndio maana unapomuoa anakulinganisha na yule wa kwanza na wale wengine aliotembea nao.
Na yule wa kwanza.
Yaani kwamba kwanza naangalia umbile lako ni kubwa kama la yule, au umbile lako ni dogo kama ya yule, mumezidiana nini, utundu wa uko ndani, anakulinganisha. Zamani ilikuwa mwanamke akiwa bikira, mwanaume anayemuoa akitembea naye akili yake wanaume wote ndivyo walivyo.
Sasa hapo mzee, naona tunaenda mbali sana.
Umenipata vizuri?
Nimekupata vizuri.
Sasa na wewe mchumba wako labda nikuulize, je, umetembea umelala naye?
Ndio. Ndio.
Ulikuwa mwanaume wako wa kwanza?
Hilo hapana.
Hapana. Sasa ndio hiki tunacho. Sasa Mnapoenda katika ndoa mnaanza kudharauliana. Kwa hiyo mnapofika, kumbuka kwamba ndoa, mapenzi na ndoa ni vitu viwili tofauti. Kwa mnapokuwa mmeingia kwenye ndoa ndio mnaanza kuchujana, hafanyi kama yule, napenda staili kama ile, na hawezi kukwambia.
Sasa hapa ni lengo langu niulize nifanyeje labda. Nifanyeje
Unahitaji utulivu.
mimi
Unahitaji utulivu kwenye kutafuta mtu wa kuishi naye, kuchunguza. Labda ile pointi ya pili nikwambie, ndoa haifungwi mnapoishi pamoja. Ndoa inaanzia nyumbani kwa wazazi. Kwa ni vizuri kumchunguza binti, na ungekuwa binti ningesema ni vizuri kumchunguza mwanaume. Umenipata vizuri? Ndoa inaanzia nyumbani kwa wazazi.
hapa nimekuelewa.
Binti unayemuoa tabia zake zote asilimia kubwa zimetoka nyumbani kwao. Inategemea wewe unapenda mwanamke wa aina gani. Kama unapenda mwanamke akufulie nguo, chunguza, je, huyo binti anafua toka kwao?
Asema huyu mzee hapa nimekupata vizuri.
Umenipata vizuri eh? Huyo binti mama yake mzazi anamfulia mume wake? Maana huyo binti alishaona mama yake akimfulia baba yake. Umenipata eh?
Hapa nimekupata.
Ehe. Kama baba mzazi anajifulia, yule binti anakuwa amezoea kwamba mwanaume anaweza akajifulia nguo. Kwa kama unataka mwanamke akufulia nguo, angalia kwao, mizizi ya kule. Umenipata vizuri eh?
Hapa nakupata mzee.
Unataka mwanamke wa aina gani? Mtii, mnyenyekevu, kamwangalie mama yake mzazi anavyomtii baba mkwe wako mtarajiwa. Mara nyingi asilimia kadhaa za tabia za mama mzazi ambazo anazifanya kwa mume wake ndio tabia hizo ambazo binti atakuja kuzifanya kwako utakapomuoa. Umeelewa vizuri eh?
Hapa nakuelewa.
Nyinyi mnaoa sura, hamuoi mwanamke.
Kwa hiyo mzee unanishauri kwa mfano hivi nikifuatilia vipo safi nimchukue tu yule mwanamke.
Nasema hivi, siwezi kusema umchukue au usimchukue, hilo ni la kwako. Umenipata?
Sawa.
Lakini wazo langu mimi ni moja. Chunguza kabla mwanamke hujamleta ndani. Maana ukianza maisha ya ndani ndio unakuwa umeshaanza, ni ya moja kwa moja. Mnaanza kuzaa, mnaanza kutengeneza familia. Kwa kabla hujaanza kutengeneza familia, muangalie huyo mwenza wako.
Mara nyingi hata rafiki zangu wanapokuja kuwauliza vipi unatokea mpaka ndoa zinavunjika, huwa wakiwa nyumbani kwao waonyeshi tabia ile ambazo zinazokuja kujitokeza baadaye. Sasa nafanyaje zaidi hapa? Ila huyu mimi nimekaa naye zaidi ya miaka 3 sasa hivi.
Nimesema, sikiliza. Kwa Kiingereza wanasema, naogopa kuzungumza. Kuna vitu viwili vinavyomwathiri binadamu yeyote. Kuna kitu kinaitwa heredity, yani urithi wa damu kutoka kwa wazazi, ambazo huambatana na vitabia tabia fulani. Na kitu kingine cha pili, mazingira aliyokulia mtu ndio vinamfanya yule mtu kuwa jinsi alivyo.
Sawa.
Umenipata?
Hapa nakupata mzee.
Ni sasa na wewe kama babako alikuwa akimpiga mama yako na uliona siku nyingi baba akimpiga mama, kuna uwezekano mkubwa wewe utakapoa ukaanza kupiga mkeo, ile damu inasafiri. Umenipata?
Hapa nakupata.
Ehe. Kwa tabia zako unatoka ndoa ile unayoenda kuishi kwa asilimia kubwa umetoka nayo kwenu. Na mwanamke ndoa na hiyo kuja kuishi kwako kwa asilimia kubwa ametoka nayo kwao. Usiponielewa kichwa chako kitakuwa kigumu.
Hapa nimekuelewa.
Umenielewa vizuri? Kwa achana na hofu ya watu ndoa zao zikoje, angalia ya kwako inaenda kuwa ndoa ya aina gani.
Hapa nimekuelewa.
Hao nao wameucheza mchezo wao, yamewashinda basi. Usiangalie nani alioa akaachana, jiangalie wewe, nategemea kuoa, naenda kuoa mke wa aina gani. Na mwisho, elewa, kabla hujamwangalia mtoto wa watu ana tabia zipi mbaya na nzuri, lazima na wewe usijue tabia zako mbaya na nzuri, ujijue madhaifu yako na mazuri yako. Kwa heri, nina haraka, natembea tembea kidogo, nafanya mazoezi.
Haya, nashukuru mzee kwa pole kwa kuchelewesha.
Hey, asante. Usijali, usijali.
Haya.
Jioni njema.
Nashukuru.
Nafikiri umenielewa.
Nimekuelewa vizuri sana.
Haya, asante.